Twende, ndio maana mashabiki wa Simba wengi wafupi.
Twende twende, ndio maana mashabiki wa Yanga wananuka midomo.
Koma inanuka mdomo. Twende twende, ndio maana mashabiki wa Simba wengi wanaongoza kwa kuachwa.
Tunaachwa kwa sababu hatuzoeleki. Nyie mlozoeleka mimba mbili mfululizo zote baba tofauti. Twende twende, ndio maana wana Yanga watulina mpenzi mmoja.
Na nawaambiaje? Na leo mkishinda natembea kwa miguu da mpaka Zanzibar. Situmia taboti. Twende twende, ndio maana Debora wenu ana ngili.
Ngili kifaru. Twende twende, ndio maana jana mdaka mishale katolewa bikira. Sasa hivi yanakuwa yanapitia tu chini. Jana nilijua zumuni lake upite chini au ukalie. Nikasema hey, kocha wenu ndo yule mpiga debe ndo kaja na tekniki za kudakia makalio. Hey, poleni sana ila si mmezoea, kwani majifungua lini hizo mimba?
Twende twende, fata mambo yako, sitaki urafiki na naondoka.
Twende twende, sikuachi mpaka ujinyonge na tunaondoka wote.
Unamfuata nani?
Hali kamwe. Hivi kwanza wajua maana hali kamwe? Maana yake ni hali hataongea ukweli kamwe. Sasa msikilizeni. Na nataka nitoe wazo kwa mama. Kama timu ikishinda inapewa milioni 5 kila goli, basi ikifungwa itoe milioni 5. Na ninavyojua Yanga ya sasa hivi mtatoa hela kwenye mfuko wa timu zitaisha. Mtaanza kuchangisha mashabiki, watachoka, mtahamia kwa wachezaji. Mara wasikia Aziz Ki kahamia timu ya umoja wa uza maharage ya kuchemsha jioni. Mara wasikia Chama kahamia kwenye klabu ya uza miogo. Sitapendeza.
Kwa mekapu gani?
Ya Al Hilal. Wenzetu mna bahati na kulamba. Mara isikilimu, mara asali. Nafungwa na wafuga nyuki. Acha isome namba mamwiko magoli mbele kwa mbele.
Yombo niache mimi adaiwa kodi.
Sasa mimi nimongelea mwenye nyumba wako. Kwani mwenzangu jana ulienda wapi? Mpaka saa 7 usiku sijakuona. Nikajua umejinyonga, maana mwenzangu roho yako ndogo hauchelewi kujilamba kitanzi au sumu.
Tutarudi tu kwenye mfumo.
Maneno hayo sio mageni jijini. Labda kwa mgeni atakayeingia jijini. Ila kwa sisi wenyeji kilele mtakachofika ni kilele cha kitandani tu.
Kwani what is your problem?
The problem is Azizi. Do you know the meaning of ki? Is kidawa. So Azizi Kidawa when is piga lingi penalty, he's like someone have something big in mbele. Something which mtu akipuliza unaumia. Do you know that ugonjwa? That ugonjwa Azizi Kidawa, Aziz Ki, like have the penalty and cosaring and when the nyuki family start lambisha nyi asali and mdaka mishale ilikuwa inamchoma. Wenzenu wanatembea na nyuki mfukoni, wakifika golini wanaachia wawili washughulikia mdaka mishale. Yani the match ilikuwa haieleweki. Na kadri siku zinavyozidi kwenda ndo mnavyozidi kupanda kiwango cha kufungwa. Hata Mtibwa angekuwa kwenye ligi ndo ingekuwa inafuata kuwalambisha sukari. Sema kijaribika kitu, kachezeni na Zuchu, maana mnapenda kulambalamba kuliko kucheza.
Mnafanya kwenye eneo la jeshi?
Huyu alitaka kujinyonga kwenye msitu wenu, ndo nimekuja kumuokoa.
Huyu bwana nyie muongo. Mimi nimemkuta anataka kuharibu misitu. Hata kata miti, namwambia hii sehemu ya jeshi. Anasema wajeshi wanaye sana.
Usije ukaamini wana Yanga.
Kumbe nyie watani eh?
A few moments later.
Wachapulisha juu.
Yarabi we.
Chini. Juu.
Toba we.
Mgongo.
Juu.
Mayo.
Chini.
We.
Juu. Chini. Uona wewe hapo unapiga push up, unapiga deki.
Toba we.
Vyote tu. Nachofuata ni kupiga mbizi za juujuu, sitaweza. Sogea huko.
Wewe mbona umekaa?
Najisikia kulala kabisa.
Afande Kacha.
Wewe ni niache bwana we.
Njoo mara moja huku. Kuna watu wataka kulala muda wa mazoezi. Kawapumzishe kidogo.
Afadhali nilikuwa naacha roho uwanjani.
Aya, oya, ongozeni hivi twendeni.
A few moments later.
Asemeni asante afande.
Afande, asante sana sana sana. Zaidi ya sana asante.
Unafiki tu.
Umesemaje wewe?
Ni huyu ndo kasema mmemtekenya.
Ni huyo hapa ndo kasema eti mmempiga kama vile mnauma mikono.
Afande Kacha. Na mkuu. Kawape ile koma kuongea tena, huyu mwenye Simba mpe mara mbili.
Jamani, mimi Yanga.
Yanga ya nyoko.